Chimama, nilikuwa sitaki hata kukuchamba, lakini mashabiki zako wenyewe wameniforce nikuchambe. Sawa, afu wamenilipa nikuchambe. Hivi Chimama, uzuri wako wote huo wewe, ustaa wako, jina lako lilivyokuwa kubwa eh? Jina lako lilivyokuwa refu kama wewe mwenyewe ulivyokuwa mrefu kama twiga. Hivi una akili gani wewe Chimama? Kwenda kutembea na yule mtoto mdogo Whozu, kumvulia nguo yako ya ndani Chimama wewe. Ah, kiasi ya kukute. Aise Chimama wewe umeyataka mwenye ya kukute. Kwa sababu gani? Kaachwa tu mtoto mdogo yule pale, tunda, piskali, tena mzuri mrembo, na mtoto kamzalia kamwacha, itakuja kuwa wewe mwenzangu na mimi kilomita zimesoma bibi, eh? Maana unatakiwa ujiangalie, wewe kilomita zishasoma, ushakuwa bibi Chimama. Yaani saa hizi ulitakiwa ukae wewe udili tu na mabiashara yako na mavitu mengine na manini, lakini sio kukaa kudili na watu wadogo kama wale kuwavulia nguo. Haya, yamekukuta kiasi ya kukute. Mimi hata pole sikupi. Maana wanasema mwenye kilanga aliliwi matanga, alaliwi matanga eh. Kwa hiyo Chimama wewe umeyataka. Haya, kiasi umfumanie. Sasa hizi umemfumania unaanza oh sijui kimekwenda kimerudi. Haya, mpaka zawadi ya simu uliopewa nasikia post umeifuta. Sio nasikia, nimeona umefuta posti, umemblock, umemfollow na yeye kakublock, mmeblokiana. Lo. Alafu kitu kingine, hivi wewe Chimama, hivi ulijua Whozu anakupenda kweli? Yule alikuja kujiegesha kwako. Sijui unanielewa, unaelewa maana kujiegesha? Unaweza mtu kaachwa huko na boyfriend wako ukazula zulula, uelewe uende wapi, uelewe upite wapi, ukaja papo ukatafuta sehemu ya kujiegesha. Alafu ukishapata sehemu ambayo ile unaendana nayo, pale pa kujiegesha unatoka. Kwa hiyo ndio kilichotokea. Yule kaja kujiegesha kwako wewe, upo nyonyo. Yaani kaja kajiegesha, kashapata sehemu ambayo anaona ile sehemu inafaa, ile sehemu ambayo inamfaa, ndo nzuri, ndo kaondoka, umeataka. Kwa hiyo kama umeataka Chimama wewe sasa hivi pambana tu na hali yako. Achana na watoto wadogo. Mbona madanga yapo yenye pesa, masponsa kibao huko eh? Unakosa kweli unaenda kutembea na yule mtoto mdogo yule, alafu mtoto wenyewe ana adabu hata kidogo, yani anadharau, anadharau kishenzi yani. Kwa hiyo Chimama umeataka. Kiasi umfumanie. Aya, umemfumania. Hata sitaki kumtaja jina wewe ulomfumania naye, lakini twendeni YouTube, twendeni YouTube mkaone. Nitaweka YouTube, nitaweka. Jamani Chimama kafuma. Mashabiki zangu wa YouTube, mwisho wa hii video kuna fumanizi la Chimama nitaweka, mtaona. Nitaweka, nitaona. Kama sijaweka mwisho wa hii video, basi video ya pili inayokuja usikose kusubscribe, utaona hapo naweka fumanizi la Chimama. Mtu wenyewe yani walofumania naye hatari. Yani mwenyewe Chimama kiasi ambacho akai pembeni aliye, kwa sababu walofumaniwa naye hatari. Mnamfahamu, mnamfahamu wote. Video ya pili inayokuja naweka fumanizi la Chimama muone. Chimama kataka utu uzima, utu uzima unakuwa busara eh? Lakini mtu mzima wewe vipi Chimama eh? Unazeeka, una hata akili, unazeeka hata ujielewi. Chimama zeeka, zeeka na manufaa. Watu wanazeeka na manufaa, wanazeeka watu wameacha, yani wameacha story nzuri, historia nzuri, wameacha vitu kwa kueleweka, wameacha wamedate na watu wa maana. Ndugu yangu unazeeka una date na watu ovyo ovyo. Wajukuu zako sijui ndo nini, watoto wa ndugu zako hata kama hukuzaa watakuja kuona historia ovyo ovyo kwamba Chimama alikuwa ana date na watoto, ana date na huyu, ana date na huyu, mara ka date na yule. Yani Chimama ujielewe. Mimi kiasi sasa ulivyomfumania nimefurahi hatari roho yangu. Yani kwa ulivyomfumania nimefurahi kwa sababu mwana kulifindi mwana kuligeti. Mwana kulitafuta mwana kulipata. Kwa hiyo Chimama wewe pambana tu sasa hivi, pambana. Tafuta tena sponsor mwingine au kibenteni mwingine kama kawaida. Mibenteni walokosa shukrani. Kwanza benteni hawana shukrani. Bado mna date nao mnawang'ang'ania wa nini? Tafuteni masponsa mpate pesa. Na Chimama wewe unao, ila tu mwenyewe unajizima data. Yaani wewe unajizima data. Kwa hiyo kiasi ya kukute. Video ya pili jamani naleta fumanizi lake.